Hello dears, karibuni tena katika channel hii pendwa Sade Dimpoz. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream mix, yani mix ya kutengenezea ice cream. Okay, moja kwa moja katika bakuli hapo utaweka whipped cream. Mimi nimeweka whipped cream ambayo tayari nimeipiga kidogo, imepanda, nikaiweka kwenye friji kidogo kama unavyoiona. Unaweza ukaweka hata ya maji pia, haina neno. Hiyo ni mils 450 mpaka 500. Halafu utafuatia na kuweka maziwa mils 500, yani nusu lita. Kisha utaweka na evaporated milk ni gramu 410, yapo kama hivyo kwenye kikopo, unaweza ukapata maduka vyakula au supermarket. Halafu utafuatia na kuweka condensed milk, yani maziwa mazito matamu kama unavyoona ni gramu 410 pia. Unaweza ukaweka hata gramu 395, gramu 400 pia haina neno. Unaweza pia haya maziwa ukatengeneza nyumbani, nitakuwekea linki jinsi ya kutengeneza maziwa hayo. Halafu utafuatia na kuweka sukari kikombe kimoja, au unaweza ukaweka hata icing sugar kikombe kimoja. Icing sugar iko kama hivyo kwenye box imeandikwa icing sugar, lakini leo mimi nitaweka tu sukari ya kawaida kikombe kimoja. Halafu utafuatia na kuweka vanila. Vanila utaweka kiasi chako unachopenda, mimi nimeweka kijiko kimoja cha chai. Kisha utachanganya vizuri mchanganyiko wako, hakikisha umechanganyika vizuri kama unavyoona hapo. Sasa naendelea kuchanganya mchanganyiko wangu mpaka pale utakapochanganyika vizuri, vitu vyote vikichanganyika vizuri na sukari imeyayuka vizuri kabisa. Baada ya hapo mchanganyiko wangu utakuwa kama hivi, tayari umechanganyika vizuri kama unavyoona hapa. Sasa uko tayari. Hii ndiyo ice cream mix, yani mchanganyiko wa kutengenezea ice cream utakuwa kama hivyo. Uko tayari hapa kutengeneza ice cream mbalimbali za mifuko, za vikopo. Kama unavyoona ice cream base ndio iko kama hivi, yani ice cream mix. Hii unachukua kiasi kidogo tu, halafu unazimua na maziwa, kisha unaweka na matunda ambayo unataka kutengenezea hizo ice cream. Itategemea na kiasi gani cha maziwa ulichozimulia. Kama utaizimua na maziwa zaidi, itabidi uongeze CMC, na inategemea ni matunda gani utatumia katika kutengeneza. Kama maembe, maembe yana urojo mzito, haina haja kuongeza CMC. Pia ndizi, ndizi ni nzito. Hii mimi nimetoa lita 2.5, inategemea na vipimo ulivyotumia. Kama maziwa utaongeza maziwa yale ya vikopo, kama ni gramu 410 au 500, itakuwa zaidi ya lita 3. Na hii ndio ice cream mix au ice cream base, yani mchanganyiko wa kutengenezea ice cream. Yani sio lazima upike kwenye jiko wala nini, unachanganya tu vitu vyako unapata ice cream base kama hii, mchanganyiko wa kutengenezea ice cream kama unavyoona.
Hapo sasa unaweza ukatumia hapo hapo au unaweza ukajaza kwenye chupa ukahifadhi kwenye friji. Kisha baadaye ukachukua kiasi kidogo, halafu ukaongeza na matunda yako, ukasagia na matunda yako au biskuti, au inategemea na ice cream zako unataka kufanya ice cream za nini. Kisha ukaongeza na hii CMC. CMC ndo kama hii inatumika kutengenezea fondant, na pia kwenye ice cream inatumika sana kwa ajili ya kuongeza uzito wa ice cream zako na kuzifanya ziwe laini zaidi. Yaani hii utachukua kiasi kidogo cha hii ice cream base, kisha utaongeza na maziwa, halafu utaweka na hii CMC, halafu utasaga kwenye blender, ice cream zako zitakuwa tayari kama unavyoona. Ndio hiyo, nitawekea recipe ambazo nimetumia kutengenezea ice cream kwa kutumia hii ice cream base. Angalia hapo chini kwenye description box. Okay, asanteni mpaka siku nyingine, bye.